Yako mambo mengi ambayo siwezi kusahau. Kule gerezani kuna kitu kinaitwa special search. Yaani watu wote mnaweza mkukusanya pamoja alafu mkavulishwa nguo wote. Alafu mkafanyia upekuzi. Ni kitu kama mara ya kwanza naambiwa leo kuna special search, alafu ndo filimbi imepigwa, tumelala chini, tunavulishwa nguo. Niliumia. Yaani unaona umati wote. Unapoambiwa kuvulishwa nguo ina maana mnapekuliwa mpaka sehemu zenu nyeti ili waone mlichoficha huko. Wanasema wanatafuta chambo.
Chambo akiwa anamaanisha nini?
Chambo anamaanisha nini? Wanapokupekua mpaka sehemu nyeti ina maana kuna vitu wanaamini wafungwa wao wanaficha matakoni. Kwa hiyo lazima waone. Yaani tukitoka shambani tunaitwa kwenda kufoleni kula chakula. Mnajipanga mstari, mnaelekea dirishani. Unanyoosha mikono yako, unawekewa ugali kwenye mkono na mboga juu, unakwenda kula.
Vikiwa vya moto.
Vikiwa vya moto utajua peke yako. Utatega nguo yako uweke chakula ama utafanyaje? Utajua peke yako. Utajua mwenyewe.
Na mlikuwa mnapewa muda gani kula chakula?
Chakula inategemeana. Kama siku hiyo huenda kuna dharura hatukwenda shambani saa 8. Na kama tumeenda mashambani huko inategemea na siku tuko wapi. Tunaweza tukarudi saa 11 tukapata chakula. Tukarudi saa 1 tukapata chakula. Kutoroka hiyo ni siri ya mtu. Wanatoroka wengi tu. Mnaweza mkawa naye hapa dakika 2 hayo. Lakini wafungwa wao watoroki kwa kukimbia. Kusikia wanatoroka kwa kukimbia, wamepanga wengi na wanatawanyika. Mfungwa anazoea, unamtuma, anakuwa mwaminifu, mwisho wa siku anaenda. Hakimbii. Kusikia mfungwa ni mtu anayetumia akili, anayeishi kwa kutumia akili nyingi. Yaani hatumii nguvu. Yaani anashughulisha tu kichwa. Na lazima ujifunze kuwasoma watu. Hata askari au mkorofi namna gani, watamsoma tu, anapenda nini, hataki nini, yukoje.